Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Unayefuatilia kwenye television, uchukue Biblia yako na kalamu yako. Tunaanza kujifunza neno hili, na ujumbe wetu wa somo unaitwa madhabahu ya kifalme. Andiko letu la utangulizi inatoka Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi yake huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo hii, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Tuongeze andiko lingine. Fungua Biblia yako waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyote. Tuwe kama limbuko la viumbe vyote. Inua mikono yako juu. Baba, tumeinua mikono yetu juu. Wewe ndiye Baba uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kwa ajili ya maisha yetu. Bwana, ulitununua kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ukatufanya tuwe makuhani, ukatufanya tuwe ufalme. Nasi sasa tunainua mikono tupate kumiliki juu ya nchi. Baba Mungu unayetawala, onekana ndani ya neno hili. Yeye ambaye mikono yake inazaa kufa kufa, leo ondoa kufa kufa, weka roho ya kuzaa ustawi na baraka. Wako watu elimu zao zinakufa, wako watu biashara zao zinakufa, wako watu huduma zao zinakufa, wako watu ndoa zao zinakufa. Leo tunaikataa roho ya kufa kufa na kuzaa mapooza isiwe ndani mwetu. Tunakuita Mungu ponyaye, shuka wewe Kristo, utuokoe na utuponye. Ni katika damu yako Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya utukufu na nguvu. Tunapoongelea habari ya ufalme, lengo la ufalme tunaoongelea hapa ni ufalme wa Mungu. Na ufalme una mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, lazima ufalme uwe na watu wa ufalme.
Jambo la pili, ufalme lazima umiliki nchi ya kifalme. Jambo la tatu, lazima ufalme uwe na mali za kifalme. Hakuna ufalme ambao hauna watu, hakuna ufalme ambao hauna nchi, na hakuna ufalme ambao hauna mali. Na wewe kama mwana wa ufalme, lazima Bwana akupe watu ndani ya ufalme wako. Lazima Bwana akupe mali kwenye ufalme wako. Lazima Bwana akupe ardhi ama nchi kwenye ufalme wako. Kwa haya mambo matatu huwezi kuyakwepa wala kuyaepuka, labda uombe ufe. Baba unahitaji watu, mama unahitaji watu, kila mmoja anahitaji mtu mwingine kwa ajili ya kujenga ufalme. Peke yako hautaweza, lakini Bwana akikuinulia watu, ufalme utajengwa. Tumesoma maandiko matakatifu, watu wa ufalme wa Yeriko. Ukisoma ile Yoshua sura ya 6 mstari wa 2, Bwana alimwambia Yoshua, nimekupa mfalme wa Yeriko na mashujaa wake. Kwa Yeriko ulikuwa ni ufalme, lakini ufalme huu wa Yeriko, Biblia inasema nchi yake ilikuwa inazaa kufa kufa, inazaa mapooza. Wakaamua kwenda kwenye ufalme wa Israeli kwenda kuomba Mungu wa Israeli. Watu wa mji wa Yeriko wakamwendea nabii Elisha. Huyu ni kuhani wa kifalme mwenye neno la Mungu liwezalo kugeuza laana kuwa baraka. Sema amina rafiki. Wao kama wao walishindwa. Kumbuka Yeriko ilikuwa imelaaniwa. Ukisoma Yoshua sura ya 6, wakati wana wa Israeli wameipiga Yeriko, ililaaniwa isijengwe na isiwepo tena. Lakini masalia ya watu yakawepo. Wakajua hii laana haiwezi kutoka kwa sababu ilitamkwa kwenye madhabahu ya kifalme ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli. Lazima twende huko. Leo hii ukienda Yeriko, hakai Mwebrania, hakai Myahudi wote, wanakaa Waarabu. Japo ipo kwenye eneo la Israeli, lakini pale ndipo utakapokuta Wayahudi Waarabu wako pale. Watu hawa wakaenda kwenye madhabahu, wakamwambia nabii Elisha, tunakuomba. Hawakwenda kwa Kalimanzila, hawakwenda kwa mganga wa kienyeji, wakaenda kwenye madhabahu ya kifalme kwenda kuomba uzima, kwenda kuomba baraka, kwenda kuomba uhai, kwa sababu hali yao ilikuwa ni mbaya. Kila walichokuwa wanafanya kilikuwa kinazaa kufa kufa. Walipokwenda, Elisha mtumishi wa Bwana aliyebeba neno la uzima akatamka juu ya Yeriko. Biblia inasema kufa kufa kuliondoka, na jioni ya leo Bwana ataondoa kufa kufa kwenye maisha yetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Wewe unapopitia hali ya mkwamo, hali ya kufa kufa, huo unaenda wapi? Watu hawa wakaenda kwenye madhabahu Ili Bwana hawasaidie, ili Bwana haiponye nchi yao. Nasi tunapojifunza kwa habari ya malimbuko, Ezekieli 44:30, tumeandika kwenye kitabu hicho ukurasa wa kwanza kabisa, kazi ya malimbuko, kazi ya malimbuko ni kukarisha baraka juu ya yule anayetoa malimbuko. Kitabu cha Mithali sura ya 3 ule mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali zako, mheshimu Bwana kwa malimbuko ya kazi za mikono yako. Ndipo gara zako, ndipo biashara yako, ndipo miradi yako, ndipo zizi lako, ndipo kazi yako itakapojazwa baraka. Unapomheshimu Bwana kwa matoleo yako ya sadaka za kiagano. Na sadaka za kiagano tumefundisha ziko tatu. Sadaka ya kwanza ni malimbuko, sadaka ya pili ni zaka, na sadaka ya tatu ni nadhiri. Bwana anasema unapopeleka hiyo sadaka, unaileta madhabahuni malimbuko. Mtumishi wa Mungu, kuhani, mchungaji wako, yeye anatamka baraka. Ile baraka itakupata, na ikikupata baraka, jambo la kwanza itakufungulia mlango wa mema, yatakujia wewe na watoto wako, yatakujia wewe na familia yako, yatakujia wewe na uzao wako. Anayetaka mema aseme amina kwa jina la Yesu. Tunapoongelea mema, maana yake kufa kufa kutaondoka. Tunapoongelea mema, maana yake mabaya yataondoka. Tunapoongelea mema, maana yake uharibifu hautakuwa kwenye maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka 23 ule mstari wa 19 hadi wa 32 kwenye kitabu chako, ukurasa wa 9 kwenda ukurasa wa 10. Bwana anasema utakapotoa malimbuko, zao lako la biashara kila mwaka, zao lako la kwanza la biashara yako, zao lako la kwanza la kazi yako, zao lako la kwanza la miradi yako, kila mwaka, kila mwezi unapoanza mpango wako wa biashara, Bwana anasema ukitoa malimbuko, yeye atakibarikia chakula chako, yeye atayabarikia maji yako, yeye atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, hata kuwepo tasa katika mifugo yako, hata kuwepo tasa katika uzao wako, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Na Bwana anasema la mwisho, siku zako Bwana atazitimiza. Inua mikono yako, punga juu, mshangilie Bwana, sema haleluya. Mungu ni mwema. Makofi ya shangwe. Yako mambo lazima uyafanye. Watu wa mjini hawakutulia, walimfahamu Mungu wa Israeli, yeye anazo nguvu, wakamwendea yeye apate kuwasaidia. Unapotoa malimbuko, Bwana atafungua mlango wa mema, mema yatakujia. Jambo la pili, ukitaka mema, baraka na ustawi, hali ya kufa kufa isiwe kwenye maisha yako. Unapotoa malimbuko yako, Bwana hatatuma malaika Wale malaika walindao watakulinda, hautapatwa na mabaya. Soma Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Mahali hapo tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli, yeye kama limbuko waliotolewa miongoni mwa wana wa Israeli walikuwa ni vijana wanne waliochaguliwa ndani ya taifa la Israeli, walio uzao wa kifalme, vijana wenye elimu. Nebukadneza mfalme wa Babeli akasema, nitafutieni vijana walio uzao wa kifalme. Wewe baba, mama, wewe ni uzao wa kifalme. Na leo walio uzao wa kifalme watamuona mfalme kwenye maisha yao. Vijana hawa wanne, wa kwanza anaitwa Danieli, wa pili anaitwa Anania, wa tatu anaitwa Mishaeli, wa nne anaitwa Azaria. Wakawabadilisha majina, wakawapa majina ya watu wa Babeli sawasawa na miungu ya Babeli. Lakini wao hawakuikana imani. Biblia inasema walipofika mbele ya mfalme, mfalme wa wafalme alikuwa ndani mwao, wakaonekana wanafaa mara 10 kuliko watu wa Babeli. Bwana aliweka vitu kwa vijana hawa wanne, wakachukuliwa kama limbuko kwa ajili ya taifa la Israeli wakiwa uhamishoni Babeli. Bwana ananieleza wazi wazi. Ukisoma Danieli sura ya 3 unaona vijana wale watatu wanatupwa kwenye tanuru la moto, lakini Bwana aliingia ndani ya moto akawatoa. Hapa Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28, Biblia inasema Bwana aliazimia kumuinua Danieli, lakini wanadamu wakakataa Danieli asiinuliwe. Wakapanga njama kuhakikisha kwamba Danieli hainuki, lakini Biblia inasema Mungu alipanga. Na jioni ya leo Mungu amepanga wewe uinuke, hata wangepinga namna gani, wewe ni lazima uinuke. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina tena. Biblia inasema wakaweka taratibu zao za kipagani ili kumzuia mtu wa Mungu aitwaye Danieli ili asiweze kuinuliwa. Maandiko matakatifu yanaeleza wakamkamata Danieli alipokataa kuacha kuomba, wakamtupa kwenye tundu la simba. Ninachokitaka hapo ni lazima uelewe kuanzia mstari wa 21 Danieli 6 hadi mstari wa 28. Walipokwisha kumtupa kwenye tundu la simba, Biblia inasema kuanzia mstari wa 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akesha usiku kucha, akafunga vinanda, havikuletwa mbele yake, usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akasema, akamwambia Danieli, "He Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na hawa simba?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "He mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake. Mungu wangu ametuma malaika wake." Nasema Mungu wetu ametuma malaika zake, naye amefumba vinywa vya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikukosa neno lolote. Sema amina kwa jina la Yesu.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu la simba. Ndipo Danieli akatolewa katika tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Anayeamini aseme amina kwa Yesu. Mfalme akaamuru, wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli kwa uongo, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakavunja vunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa waliokaa juu ya uso wa dunia, amani ongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yoyote ya ufalme wangu, katika mamlaka yoyote ya ufalme wangu, watu watetemeke, na leo watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Sema amina. Adumuye milele. Sema amina. Na ufalme wake ni ufalme usioharibika. Sema amina. Na mamlaka yake inadumu hata milele. Sema amina. Yeye anaponya. Sema amina. Yeye anaokoa. Sema amina. Yeye anatenda ishara na maajabu. Sema amina. Mbinguni na duniani. Sema amina. Amemponya Danieli, hatakuponya na wewe, na nguvu za wachawi, na nguvu za waganga, na nguvu za kufa kufa hazitakuwa juu yako, kwa sababu mfalme wetu yeye anaponya, yeye anaokoa, yeye anainua. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wao hawatatikisika milele yote. Hapa tunaona mtu wa Mungu ukiwa mwaminifu kumtolea Bwana malimbuko yako, zaka zako na nadhiri zako, Bwana atakutumia malaika siku ya tabu yako. Bwana atatuma malaika siku ya shida yako. Bwana atatuma malaika siku ya mapito yako. Wakati wanadamu wanatangaza mwisho wako, Bwana atatuma malaika watatangaza mwanzo wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu waliokuwa wamefurahi kwamba Danieli tumemuweza hata kuwepo tena. Nami nataka nikwambie, inawezekana kuna watu walishafuta kalenda yako ya mafanikio, kalenda yako ya baraka, kalenda yako ya cheo, kalenda yako ya ndoa. Leo natangaza waliokufuta ninawafuta. My God, waliokufuta ninawafuta, waliokufuta ninawafuta. Sema amina. Biblia inasema Danieli akaokolewa. Na jioni ya leo nataka nitangaze, leo nakwenda kuokolewa na mabaya yote hayataingia kwenye kazi yako, hayataingia kwenye biashara yako, hayataingia kwenye ndoa yako, hayataingia kwa watoto wako, hayataingia kwenye kazi yako, hayataingia kwenye familia yako. Sema amina kwa jina la Yesu, hawataingia. Nasema sema amina. Yeyote aliyekutaabisha leo anataabika yeye. Yeyote aliyekuonea leo anaonewa yeye. Ibada hii halitasalia pepo wala jini wala mzimu wala mganga. Waliokupiga lazima wapigwe by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna wengine hamuelewi tunakoelekea. Sikiliza nikueleze, ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Watapigwa hata ambao ni wagumu kupigwa. Najua kuna watu ambao wasikilizi, leo itakulazimisha usikilize. Haleluya! Shetani leo lazima apigwe. Wachawi leo lazima waanguke. Wakutesao leo lazima wateswe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hatuhubiri maneno, tunalihubiri neno lenye nguvu. Wakamtupa Danieli, Wako watu mmetupwa kiuchumi, mmetupwa kibiashara, mmetupwa kielimu, wamekutupa. Leo nataka nikwambie, wamekusukuma sana. Bwana anakudaka, Bwana anakudaka. Ndoa yake inadakwa, biashara yake inadakwa. Hautadakwa na simba, bali simba kabila la Yuda, Yesu Kristo atakusaidia leo. Biblia inaeleza Danieli alipotumbukia, watu walifikiria kwamba Danieli yuko peke yake. Anaingia ndani ya tundu la simba. Wale simba wala watu, wale simba wa kichawi, wale simba wa kiganga wanaokula kizazi cha mwanamke asizae, leo nasema leo wanamtapika. Wako simba. Biblia inasema wale simba wakafungwa makanwa yao. Na kuanzia leo waliokula biashara yako wanafungwa makanwa yao. Waliokula ndoa yako wanafungwa makanwa yao. Waliokula elimu yako wanafungwa makanwa yao. Nasema wanafungwa makanwa yao. Nasema wanafungwa makanwa yao. Hujaelewa? Nasema wanafungwa makanwa yao. Nasema wanafungwa makanwa yao. Nasema wanafungwa makanwa yao. Pale kwenye kona wanafungwa makanwa yao. Pale kijijini kwako leo wanafungwa makanwa yao. Sema Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Na leo wokovu uwe juu yangu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Bwana akatuma malaika wakaingia ndani ya mahali pale alipotupwa mtu wa Mungu. Na jioni ya leo wale waliotupwa, Bwana anatuma malaika kuliko fichwa faida yako, kuliko fichwa ndoa yako, kuliko fichwa feri lako, kuliko fichwa kazi yako, kuliko fichwa chochote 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 kilichofichwa. Bwana anatuma malaika hapo hapo. Biblia inasema wale malaika wakafunga makanwa. Maana yake wako watu wamepanua midomo yako, wamekula maisha yako, leo wanafungwa makanwa. Wawe ni wachawi watafunga makanwa, wawe ni warozi watafungwa makanwa, wale ni wanuiziaji wamefungwa makanwa. Hayo manuizo hayatakufunga tena. Makanwa ya simba wakafungwa. Unapotumiwa malaika, maana yake mahali ambapo hapana mpenyo, wao wataweka mpenyo. Mahali ambapo pamefungwa, Bwana atafanya pafunguliwe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 12:10, mimi nafundisha. Biblia inasema nao walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Biblia inasema ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha Petro. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati wa taabu ya Yakobo, Wakati wa taabu ya Israeli, kipindi cha kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 22, Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Petro akamweka gerezani. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro ili asiuawe. Usiku wa manane Bwana akatuma malaika. Yule malaika akaingia ndani ya gereza. Petro alikuwa kwenye lindo, amelindwa vikosi vinne vyenye askari wanne wanne. Yule malaika akalipita lindo la kwanza, akalipita lindo la pili, akalipita lindo la tatu, akalipita lindo la nne. Akafika mahali ambapo Petro analindwa kwenye ngome, amezungukwa na askari wanne, mikononi mwake amefungwa minyororo na pingu. Yule malaika alipoingia ndani ya gereza, akampiga Petro ubavuni, akamwambia inuka. Nasema akampiga Petro ubavuni, akamwambia inuka. Kwa nini Petro anaondolewa kwenye gereza? Biblia inasema kwa kuwa Bwana alitupenda, aliwapenda kina Petro, akawazaa wao kwa neno la kweli, ili wafanyike limbuko kwa viumbe vyote. Maana yake kanisa la kwanza ni limbuko. Wala kina Petro ndio mitume wa kwanza wa Bwana Yesu, ndiyo limbuko la huduma yake. Mahali ambapo pana limbuko, Bwana hushuka kuondoa uharibifu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema ye Bwana akamwambia malaika akamwambia Petro, ondoka unifate. Alipokwisha kumpiga ubavuni, Biblia inasema ile minyororo ikakatika. Na jioni ya leo minyororo iliyofunga maisha yako ikatike. Minyororo iliyofunga akili yako ikatike. Iko minyororo ya usingizi ikatike. Iko minyororo ya biashara ikatike. Iko minyororo katika tumbo la uzazi ikatike. Yoyote aliyefungwa kifungo chochote kwa damu ya Yesu, leo tunakata kila nyororo ya kichawi, kila nyororo ya kiganga, kila nyororo ya kipepo, haitakuwa ndani mwako tena. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Petro akainuka akavaa viatu. Malaika akamwambia nifuate. Njia ile ile waliompitisha ndiyo njia ile ile Petro aliyepita kwenda kuingia mjini. Nisikilize nikueleze, hapa tunapohubiri si kwamba utabadilika rangi, si kwamba utabadilisha mtaa, si kwamba utabadilisha taifa, si kwamba utabadilisha biashara, si kwamba utabadilisha elimu. Hapa ninachoongelea, lango likifunguliwa, pale pale ulipokwama, Bwana atashuka, atakwamua kampuni yako, atakwamua biashara yako, atakwamua elimu yako, atakwamua uzao wako, atakwamua maisha yako. Wewe mwenyewe uliyebeba matatizo utabeba heshima. Kampuni ile ile inayozaa maposa leo inakwenda kuzaa faida. Mtu yule yule asiyebeba mimba atabeba mimba kwenye tumbo lile lile. Mtu yule yule ambaye hajaajiriwa atapata ajira kutokana na elimu yake. Mtu yule yule ambaye amezarauliwa atapigiwa saruti pale pale.
Uhitaji kubadilisha biashara, unahitaji kumkaribisha Mungu kwenye biashara. Uhitaji kubadilisha elimu, unahitaji kumkaribisha Mungu kwenye elimu. Uhitaji kubadilisha kanisa, unahitaji kumuita Mungu kanisani kwako. Walimuingiza Petro gerezani. Biblia inasema kanisa lilipoomba, gereza lile lile likawa mlango wa kutokea. Na jioni ya leo mlango wa kutokea ni familia yako, ni biashara yako, ni kazi yako, ni cheo chako. Huo ndio mlango. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kazi inayozaa kufa kufa haitazaa kufa kufa tena. Anayesoma aelewi ataelewa huyo huyo. Darasa lile lile, mwalimu yule yule, vitabu vile vile. Bwana ataweka mkono wake leo. Shida iliyopo ni mkono uliokushikilia. Nasema shida iliyopo ni mkono uliokushikilia. Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Nani ameshikilia biashara yako? Nani ameshikilia elimu yako? Nani ameshikilia kazi yako? Ni madhabahu gani iliyoshikilia hatima yako? Ni jambo la muhimu. Hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa uchawi, hawa hirizi, hawa mababu. Sisi hatima yetu tunalitaja jina la Bwana wa mabwana. Lazima tuende mbele. Unapotoa limbuko, unapotoa limbuko, maana yake biashara yako unamwambia Bwana ishike. Herode akashika, na Bwana alipoingia akamshika Petro akamwambia nifate, akamwonyesha mema. Lindo la kwanza wakapita, lindo la pili wakapita, mwaka wa kwanza utapita, mwaka wa pili utapita, mwaka wa tatu utapita, mwaka wa nne utapita. Wewe unatembea katika mema, kwa sababu mema ya Bwana yakiwa juu yako hapana mabaya. Sema mkono mbaya uliyezoea kunishikia shikilia, mkono wa kufa kufa na kuzaa mapoza, toka, toka! We mkono wa kichawi, mkono, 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 toka! Mkono wa mauti, toka! Mkono wa kifo, mkono wa kifo, mkono wa kifo, mkono wa maskini, toka, toka! Mkono wa bibi, choka! Mkono wa shangazi, toka! Mkono wa mizimu, toka! Achilia uzao wangu, achilia watoto wangu, achilia familia yangu, achilia cheo changu, achilia, achilia. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Piga waachie, piga waachie, piga, piga, piga. Nasema piga, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono. Mikono ya kuzaa kufa kufa, mikono ya maposa inapigwa sasa. Anza kupiga, piga mikono yao, piga mikono yao, piga mikono yao, piga mikono yao, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono. Inua mikono yako, piga sasa. Walioshikilia biashara yako, walioshikilia watoto wako, leo wanapigwa. Piga sasa, piga sasa, piga sasa. Nasema piga, piga. Wameshika kampuni yako, wapige sasa. Wameshika ndoa yako, wapige sasa. Wameshika watoto wako, wapige sasa. Wameshika nafsi yako, wapige sasa. Dada ulishikiliwa, mama ulishikiliwa, leo ninapiga, napiga lango lao. Piga bado, piga lango, piga lango lao, Piga lango lao, piga lango lao. Walikamata kizazi, kizazi chako, kizazi chako, kizazi chako, kizazi chako, wanakiachilia. Piga mama, piga dada, piga kaka, piga bado, piga bado, piga bado, wapige kila mkono, mkono wa uchawi, mkono wa kuzaa kufa kufa, mkono uliokamata elimu, mkono uliokamata ndoa, mkono uliokamata biashara, mkono uliokamata kazi, mkono uliokamata cheo, mkono uliokamata kizazi, mkono uliokamata jina lako. Walikamata ardhi yako, walikamata jina lako, mababu zako, mababu zako, mababu zako, mababu zako. Piga sasa hiyo madhabahu ya kabila lako, hiyo madhabahu ya Wasukuma, hiyo madhabahu ya Wanyaturu, hiyo madhabahu ya Warore, hiyo madhabahu ya ukoo wako. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Nasema piga, haujapiga, haujapiga bado. Piga mama, piga kwenye kona, piga vigoda vyao, piga madhabahu zao. Unaimba nyimbo, piga sasa, piga. Ulizindikwa, waliweka kafara, piga hiyo kafara. Waachie fedha yako, waachie watu wako, waachie mali zako, mali yako, watoto wako, watoto wako wanawashikilia kwenye madhabahu, madhabahu ya ukoo. Piga hiyo madhabahu walishikilia watoto wako, hatima yako, hatima ya watoto, hatima ya ndoa yako imeshikiliwa na Herode. Piga huyo Herode, piga Herode, piga Herode wako, piga mganga wako, piga kijiji chako. Walikamata pale Kagera, walikuweka kwenye migomba. Piga wa mgomba, piga wa mgomba, piga wa mgomba, piga wa mgomba, mgomba, operation, operation, piga wa mgomba. Inua mikono, waliokamata akili yako, usisome, usisome, wamekuvuruga. Piga sasa, inua mikono, wanapigwa, wanapigwa. Waliokamata tumbo lako wakasema huyo hatazaa, hatapata fedha. Naiona madhabahu inameza fedha, naiona madhabahu imekamata utajiri, naiona madhabahu imekamata watoto, naiona madhabahu imekamata mali zako. Inua mikono, fedha yako, fedha yako, mali yako inarudi, watu wako wanarudi. Yeye ndiye jiwe, jiwe lililo hai waliokataa washi. Mama, unapita lindo, lindo la kwanza, lindo la mizimu. Leo napita kwa jina la Yesu. Inua mikono, pambana dada, pambana mama. Hii ni saa yako ya kutangaza, kataa kufa kufa. Hii ni saa yako ya ukataa, ya ukataa, ya ukataa hayo makaburi, hayo makaburi, hayo makaburi. Naiona mikono, naiona mikono wameiwekea kufa kufa kwenye saruni yako, saruni ya biashara, saruni, saruni. Walichukua nywele zako pale saruni, pale saruni. Namuona dada yuko saruni, wamechukua nywele zako. Watu wa saruni, watu wa saruni, watu wa saruni wameiba hela yako. Leo napiga aliyechukua nywele zako, anazitapika. Yale makanwa, yale makanwa yaliyokumeza yanafungwa, yanafungwa. Makanwa ya Masare, makanwa ya Wapare, makanwa ya Wachaga, makanwa ya Waaya, makanwa ya mizimu, makanwa ya Kichifu, makanwa ya Kagera, Makera, Kagera, Waaya, Waaya, Waaya Bukoba, Waaya Rweru, Rweru Eagles, ulikamatwa Rweru, ulikamatwa Rweru. Napiga sasa, wewe Mara, wewe Garangaine, wewe Mabuye, piga virondo, piga virondo, piga vishusi, piga vimoka, piga, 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 piga mama, inua mikono, bado jaomba, nasema piga ikimuka, piga sasa, piga hiyo madhabahu, piga hilo kaburi, piga hilo kaburi, piga hilo kaburi, piga hilo kaburi limekushikilia, kaburi, kaburi la Wachita, kaburi la Wasukuma, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, na piga Wanyamwezi, Wanyamwezi wanapigwa, Wasukuma wanapigwa. Omba, piga sasa. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Hii ni operation. Piga, piga, nashuka kwa mwana Marundi, napiga, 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 napiga. Wajita, bado japiga, bado japiga. Ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu. Walisema huyo hataolewa, hatazaa, Hataki na maisha. Piga, piga, piga. Inua mikono, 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 inua mikono. Piga, nasema piga, nasema piga, nasema piga. Piga mama, piga mama, piga mama, piga mama, piga Kagera. Omba dada, huo mkono uliokushikilia, mkono wa kichawi unapigwa, mkono wa Freemason, piga sasa. Hiyo sita sita inapigwa, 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 inapigwa. Inua mikono, bado hujaomba. Nasema piga, nasema piga, nasema piga, nasema piga, nasema piga kwa jina la Yesu. Inua mikono dada, unainuka. Kufa kufa, kataa kufa kufa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu. Kataa kufa kufa, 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 yakasaka, kataa kufa kufa, kataa kufa kufa, kataa kufa kufa, kataa kufa kufa. Wewe omba. Namuona mwanamke umeshikiliwa pale njia panda, pale njia panda, kijijini kwenu, kijijini kwenu, kijijini kwenu, ulikozaliwa, ulikozaliwa, kwenye njia panda, walikamata watoto wako, walikamata kitovu chako, walikamata uzao wako, wakasema hawa hawatainuka. Inua mikono, inua mikono, huu ni wakati wako wako, inuka. Inua malimbuko yako, inua naziri yako, kila mmoja inua mikono, inua na sadaka ifanyike limbuko leo. Mwambie Bwana, ninaanza leo, ninaanza leo. Inua sadaka kwenye mikono, anza leo, anza leo. Inua mikono yako, shika sadaka yoyote, hata kama ni senti. Mwambie Bwana, leo ninaanza upya, leo ninaanza upya. Nasema shika sadaka yoyote, hata kama ni ndogo. Tunatoa limbuko leo, maisha yetu yanaanza upya. Bwana ananiambia shika sadaka yoyote, inua mbele za Bwana, anza kuomba, mwambie Baba, natangaza kukataa kufa kufa, kataa kufa kufa, kataa kufa kufa, kataa kufa kufa. Shika chochote kwenye mikono, shika chochote kwenye mikono, shika chochote kwenye mikono, hata kama ni mtoto, shika chochote kwenye mikono, inua juu, kataa kufa kufa. Anza ukataa roho ya kufa kufa, ikatae, tamka na kataa kufa kufa kwenye elimu yangu, kwenye biashara yangu. Anza ukataa, anza ukataa, kataa maposa, anza kuyakataa, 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 anza kuyakataa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.